Father God, we thank you for the privilege to read your word and be in your presence, spend time in your presence. And so we ask that your Spirit continues to speak into our lives and coming alive and filling our cup so that we can pass it on to others. And that the wisdom from your word is bringing a change and a hope to our life, but also into the world in which you placed us, in our neighborhood, in our family. And so we praise you for this time and ask your blessing on Mgaya as he's continuing to teach and speak, that your Spirit is speaking through him your words. Amen.
Amen. Thank you very much, sir. Niliacha maswali na furaha ya maswali ni kuona yanajibiwa na yanafanyika. Tuko makundi 8, mawili mawili yanafanana. Sasa naomba kusikia tumepata nini. Mmoja mmoja kwenye kila kundi, kwenye zile zile pea. Mtapewa dakika 3, moja na nusu, moja na nusu. Kundi la kwanza na la 8, njoni mtuambie mmepata kitu gani. Mkija mimi nawapa hiki hapa ili hata maswali yenu mnasema swali na halafu mnasema mlichokijadili. Fungu la swali la kundi la kwanza na la 8. Hawapo? Mmoja mmoja kwenye kila kundi. Wanakuja kusema. Ema. Haya. Kundi la 8. Faster, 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 faster. Twende.
Bwana asifiwe. Swali letu la kwanza lilikuwa linauliza kwamba kwa nini neno la Mungu limekuwa adimu siku za leo. Tumeenda kupata majibu kwamba watu wanakuwa busy sana na mambo ya kidunia, kwamba wanatafuta vitu ambavyo wanaweza kuona wananufaika navyo tofauti na Mungu. Wanaona kama Mungu ni ziada, na ndio maana neno la Mungu linazidi kuwa adimu. Kitu cha pili, mtu anashindwa kujitoa, yani watu wanashindwa kujitoa kwamba let's say mtu anapewa kwamba aende akahudumu sehemu fulani, anaona kwamba anapoteza muda akienda kuhudumu sehemu fulani, anaona anapoteza muda, kama ana kazi nyingine anazipa kipaumbele, na ndio maana neno la Mungu linazidi kuwa adimu sana.
Kwa hiyo mna lack of commitment na halafu kuna hiyo ya kwanza ni kwamba a lot of stuffs are crumbling together, okay? Haya.
Nyingine ni
Chukua hicho kitu.
sababu nyingine ambayo inapelekea neno la Mungu kuwa adimu kwa nyakati hizi ambazo tuko nazo ni hali ngumu ya kiuchumi. Especially kwa sisi watumishi, unaweza kuwa umepelekwa kwenye kituo fulani cha kazi, ukakuta hali iliyoko pale ni ngumu. Yaani wewe mwenyewe kujipatia mahitaji yako inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuwa una muda mwingi wa kufanya mambo ya kwako wewe, unakuwa na muda mwingi wa kuhangaikia familia yako wewe, pasipo kwenda kufundisha ama kwenda kufanya ile kazi ambayo umeitiwa. Wakati mwingine unakuta mtumishi anaandalia neno akiwa madhabahuni, atakaribisha endelea kwaya endelee kuimba, mapambio endelee kuimbwa, huku yeye anaandaa neno. Ni kwa nini? Anakosa muda wa kujiandaa, anakosa muda wa kumtafuta Mungu ili aende kumtangaza kwa watu wengine, kwa sababu anakuwa bize kuhangaika na mambo ya kwake, kuhangaikia uchumi wa yeye pamoja na familia yake.
Okay. Mlitafuta jibu la kwa nini sasa kwa nini tuzame kwenye hiyo, tutafanyaje? Haya, haikuwa kazi yenu. Nawashukuru. Kundi la tatu na la kundi la pili na la saba hapa. Tuokoe muda. Huyu kundi la pili la saba. Kundi la saba. Swali lenu na alafu majibu.
Swali letu lilisema kwa nini ni muhimu kutoganda kwenye maslahi yetu binafsi? Kwenye majibu sisi tumeona kama ifuatavyo. Ili sisi tuwe na ushirika na Mungu, tunatakiwa kufanya kazi ya Mungu kwa kufuata mambo yafuatayo.
Jambo la kwanza, kama tukijikita kwenye mambo yetu binafsi, maana yake mioyo yetu kwanza itakufa kiimani. Na kama mioyo yetu itakufa kiimani, kazi zetu tunazozifanya zile zitakosa baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi ambayo haina kibali kutoka kwa Mungu. Lakini pia tutamwacha Mungu kwa sababu tayari mioyo ya kiimani imekufa. Jambo jingine tuliloliona sisi ni
Hebu naomba yale maswali.
mambo yetu yote ili yafanikiwe, sisi tunamhitaji Mungu, kwa sababu anasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa.
Yale maswali yako.
Maana yake tunapomwacha Mungu alafu tunaenda kutafuta vitu ambavyo Mungu mwenyewe anaweza kutupatia, maana yake ni kama tumejichanganya kwa lugha nyepesi. Lakini huduma ya neno la Mungu itakufa kwa sababu wale wanaohitaji kukombolewa kupitia sisi hawatapata huduma hiyo, kwa sababu wale wanaotakiwa kuwahudumia hawafanyi tena hiyo kazi. Kwa hiyo sisi tumeona hayo.
Kundi jingine na nyewe mliona hilo hilo?
Asante.
Ndio kundi hilo hilo. Nyewe mlikaa pamoja wote? Du. Haya. Nyewe ni majinius. Wengine? Kundi la tatu na la tano. Mlijadili pamoja? Okay, basi mmoja tu aje kama mlijadili wote pamoja. Faster fast. Na lile kundi la mwisho mjiandae. Na nyinyi mlijadili pamoja au tofauti tofauti?
Swali letu sisi ilikuwa inasema kwamba katika siku hizi za leo ndoa nyingi zimekuwa zina matatizo. Sasa ni namna gani ambavyo watu wanakuwa na wana namna mbalimbali ambavyo wanaweza kutatua nini hiyo migogoro katika ndoa. Kitu cha kwanza ukiangalia katika karne ya leo namna ambavyo ndoa zinaweza zikatatuliwa, ukiangalia kiuhalisia ni ndoa nyingi zinaweza zikatatuliwa kwa kisheria, ambapo wanandoa kama wanandoa wanaweza kaenda kwenye vyombo mbalimbali vya kisheria ambavyo vinahusika na masuala usuluhishi na upatanishi ili waweze kutatuliwa hizo changamoto zao. Alafu njia nyingine ambazo watu wanakuwa wanatumia kutatua ndoa ni kupata ushauri kwa wale watu ambao ni wabobezi, ambapo kwa kitaalamu naweza kawaita wanasaikolojia, ambao kupitia wanasaikolojia wanaweza waka analyze au wakachambua kwa undani kabisa juu ya matatizo ambayo watu wawili wanakuwa wanakabiliana nayo kwa kusikiliza maelezo kwa pande mbili, upande wa mwanaume au mwanamke, na namna gani ambavyo wanaweza kwa address kwa kutoa nini, kutoa solution, namna gani ambavyo mwanaume anatakiwa kupaswa kwa mwanamke, kufanywa kwa mwanaume, au namna gani ambavyo mwanamke anatakiwa kufanywa kwa nani, kwa mwanamke kisheria. Alafu namna nyingine ambayo inaweza ikatumika, ambao watu wengi wanakuwa wanatumia ni kwa wanakuwa wanatumia kwa waganga wa kienyeji, ambapo hapo unakuta kwa mfano kama mwanamke anaona kabisa kuwa mwanaume anashindwa kumtimizia nini haja yake, au anaona kabisa kuwa mwanaume wake hampendi, anaenda kwa waganga wa kienyeji, ambapo akienda kwa waganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji anakuwa anampa dawa ambayo hiyo dawa inakuwa ina masharti fulani ambayo mwanamke anakuwa anaweza akafanya ili kuhakikisha kwamba mwanaume anakuwa anampenda. Alafu namna nyingine ambayo naweza nikasema mimi ya kutatua ndoa ni kibiblia. Kitu cha kwanza, solution ya kwanza ambayo wanandoa wanakuwa wanafanya ni kumwomba nini? Kumwomba nani? Au kukaa katika ndani ya Kristo au kumshirikisha Roho Mtakatifu, ambapo wanandoa kama wanandoa ili waweze kutatua masuluhisho yao wanatakiwa kwa kwanza kabisa wamuombe Roho Mtakatifu, ambayo Roho Mtakatifu atawasaidia moja kwa moja namna gani ambavyo wanatakiwa kuishi katika ndoa zao. Asante.
Basi. Asante. Kundi la mwisho?
Kundi namba 4 na namba 6, swali lilikuwa Kristo anapokuwa ndani yetu halafu watumishi wakawa tofauti na mapenzi ya Mungu, washarika tufanyeje? Mojawapo ya majibu ni haya. Tumeona kwamba kuwa cha kwanza tunahitaji kuwaombea watumishi kwa sababu ni binadamu kama binadamu wengine, wanahitaji maombezi. Lakini jambo la pili tukaona ni kuwafata, kutafuta mtu mwenye hekima, kwenda pengine kumshauri kama kuna jambo linaweza kushaurika, basi kumshauri pengine aungane na sisi kama washarika ili tuende kwa pamoja. Na hasa tukitafakari ile neno linalosema watatembeje wawili wasipopatana. Sasa tukaona ni vizuri tunatafuta mtu mwenye hekima na kwenda kuongea naye. Lakini jambo lingine ni kumshirikisha mtumishi yale mambo ambayo tunakwenda tunayatafakari kwenye neno la Mungu. Ni kuwashirikisha watumishi kuwa mtumishi yule tunamshirikisha jambo lile ili ashirikiane na pamoja na sisi. Tunapokuwa tunashirikiana naye atatambua ni wapi anapokosea au ni wapi anapokwenda kinyume na neno la Mungu. Kwa njia hiyo tutaweza kufanikiwa na kushirikiana pamoja. Kama tukiona inashindikana, basi ni kutafuta yule mtu mwenye hekima wa pekee ambaye anaweza kukaa naye kwa kumpelekea, sio kwa kumpelekea kwa nguvu, ila kwa kumtafuta kwa namna taratibu. Tukajaribu kuangalia yule anayefahamu asili ya funza, huwa kinaingia kiroboto, kikishaingia kiroboto ndo anageuka kuwa funza. Hawezi kuwa funza bila kuanzia kiroboto. Kwa hiyo anahitaji yule anayekwenda kuongea naye atumie njia ya taratibu kumfikia yule mtu ili apate ujumbe, na baada hapo atambue wapi anapokosea yule mtumishi, na mwisho wa yote ataungana pamoja na sisi washarika. Asante.
Haya, nawashukuru sana kwa kuiangalia maswali. Swali la kwanza na la pili vilikuwa vinaendana, kwa hiyo swali la kwanza majibu yake hapo kwenye swali la pili. Swali ambalo linajitegemea ni swali la tatu na la nne. Kwenye swali la tatu mkiangalia, nilitaka kuona kwamba watu wanatatuaje huko. Ni kweli wapo wanaokwenda kwenye vyombo vya sheria, ustawi wa jamii, na halafu wengine wanachukua sheria mkononi. Ndio maana mnakuta kuna wengi wanandoa wanamalizana yanaisha, si ndivyo? Ndoa na maisha vinakatika siku moja. Kumekuwa na kesi za namna hiyo. Lakini kumbe kama wanakuwepo watu ambao wanamjua Mungu na wanakuwepo watu ambao Kristo anakaa ndani yao, wakaomba na kusaidia mazingira huko waliko, mambo mengi yanakatika. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja kwamba kuna namna shetani anafanya kazi kwenye mazingira yetu, bahati mbaya wengi hatujui. Kama inafika mahali ninaweza nikaona namna ya kulichomekea hili, nikiona kuna mahali kuna upenyo nitafanya ili tuangalie namna ibilisi anavyofanya kazi kwenye mifumo ya jamii zetu. Yaani kuna wakati naifika mahali fulani ndoa inasumbua, kila kitu kiko sawa, lakini inasumbua. Kuna wakati unashangaa kuona jamii, familia inasumbua, watoto na hivi, kila kitu kiko sawa, lakini bado kuna usumbufu. Mazingira ya kazi unashangaa ni nini hii? Kumbe kuna mlango ambao adui anaingia, anaweka mambo yake na halafu sisi hatujui. Ni muhimu sana kujua hii namna ambavyo ibilisi ana operate kwenye mazingira yetu. Ukisoma kitabu cha Daniel kinakupa wasaa mzuri sana kwamba kuna wakati mwingine issue sio wewe, ila issue ni mazingira, mkuu wa hilo eneo. Hata Yesu alizungumza mara kwa mara, mkuu wa dunia hii anapinga, mkuu wa dunia hii anafanya hivi. Sasa haji mwenyewe kupinga, ila anaweka watu wake, maajenti wake. Na siku hizi amekuwa mjanja, anawavalisha wengine nini? Kola, na wengine mpaka nini?
Ndio hapo utajua ama hujui. Sasa tunaendelea. Tulikuwa kwenye faraja ambayo Mungu anaitoa kwa watu wake wanapokuwa kwenye mapito. Tuliona hiyo baada ya kuona kwenye mazingira ya Hana. Nimesahau jambo moja. Hili kundi la mwisho hili la kuwaombea iko super, la kupeleka mshauri. Hawa wanaovaa kola hawa, sema tu kwamba watanipiga Kiswahili cha kienyeji hapa, lakini ningependa washuhudie how easy it is for them to receive advice. Ni rahisi kiasi gani au ni vigumu kiasi gani kuwashauri hawa wanaovaa kola. Ndio maana unaambiwa kwamba ukimwona mtu mwenye kola amepotea, yani lia tu, si ndivyo? Kwa sababu ukienda kumshauri unatumia neno la Mungu, yeye ndio analihubiri, si ndivyo? Kwa hiyo ni kama anajua zaidi yako. Labda huyo mwenye hekima mchukue ambaye ana upeo zaidi kuliko huyu katika mambo haya mawili. Moja, kielimu anamzidi. Na jambo la pili, kama ni habari ya ushirika na Mungu anamzidi. Mambo yatakwenda. Vinginevyo litatua. Na kuna wengine wameshakufa nafsi zao, hata ukimzidi kiroho, ukamzidi na kielimu, kama yeye ana cheo kuliko wewe, ndio basi, si ndivyo? Yeah. Kwa hiyo tuombe sana ili hawa wanaotuhubiria na hawa wanaovaa kola na kofia wawe ni wacha Mungu, kwa sababu wasipokuwa wacha Mungu makundi mengi yataharibika. Haya, ni kweli huyu mama yani Hana alikuwa tasa, lakini bila dhihaka za Penina kwa Hana, huyu mama angeridhika na utasa wake, asione hitaji la kuomba kwa Mungu hadi Samueli azaliwe. Sawa? Kwa kusema hivi haimaanishi ya kwamba Hana au Elikana hawakuwa wacha Mungu kabla ya hapa. Sawa? Lakini kuna ile ya kuchukulia mambo kirahisi rahisi, kwenda kwa mazoea. Sawa? Unaomba, ni muombaji ndio, lakini sio muombaji nguli wa kuomba mpaka jengo hili zuri lihamie Njombe, si ndivyo? Au lihamie Makete, lihamie sijui wapi Dar es Salaam. Dar es Salaam wana majengo makubwa kuliko yale, ila Njombe hawana, si ndivyo? Kwa hiyo kwa msingi huu wapo ambao wakiomba mpaka wanahamisha milima, lakini my friend, hawafikii hatua hiyo bila kutikiswa mahali fulani. Dhahabu yenyewe ni dhahabu, si ndivyo? Lakini inang'aa zaidi baada ya kufanya nini? Ikipitishwa kwenye moto. Kwa hiyo imani ya mtu inaonekana zaidi inapokuwa unaambiwa saizi kutoka huko nje nyota zipo, si ndivyo? Zinatoa mwanga, lakini hazionekani kwa sababu hakuna giza. Ngoja giza lije. Yaani utakuta zinang'aa hata kama ni mwanga kadogo kabisa. Kuna wadudu fulani kule kwetu, kinyesha mvua huwa tunalia tru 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 tru, si ndivyo? Tunatoaga mwanga. Hata mchana tunalia, lakini kikilia mchana kukaona ni kazi ngumu. Ila usiku, yani hata kama kako mbali, ni rahisi kukaona. Kwa nini? Giza. Kwa hiyo imani yako hata kama ingekuwa kidogo kiasi gani, wakati wa shida, dhiki na mapito na matatizo, ndipo inapojulikana sana. Kwa hiyo uchaji wa Hana, uchaji wa Elikana, uhusiano wao na Mungu hatuupimi kabla ya hapo, tunaupima baada ya kupita kwenye hii chekecheke. Sawa? Ambapo inaonyesha wazi kabisa Elikana mambo yalimlemea, si ndivyo?
Lakini Hana anaonekana kuwa imara kuliko hata mtumishi. Na hapo ndio watumishi mjue jambo moja, hammiliki ukweli. Sawa? Hammiliki ukweli. Kuna ukweli mwingine unamilikiwa na nani? Na washarika wa kawaida. Yaani kwa wewe kuvaa kola, kuvaa kofia, usije ukadhani ya kwamba unajua kila kitu. Hapa tutakuja kuona ya kwamba inavyoonekana ni kwamba Mungu wa Elikana, sio wa Elikana, wa Eli au Eli alimjua Mungu anayesikia maombi ya sauti tu, si ndivyo? Lakini Hana alikwenda zaidi, alimjua Mungu asikiaye maombi hata yale ya kimya kimya. Sasa ukishafika hatua hiyo, hata kama unatembea wamejaa watu wengi kibao tu, wewe utafanya sala. Wanaokufahamu Brand, kuna mwaka nilikwenda kule, classmate wangu walikuwa wanafanya kazi pale na mmewe, wakaniambia niwatembelee, na nilikuwa nakwenda Mbeya. Nilikwenda muda fulani mchana, nikapanda gari mpaka pale, mambo safi. Na siku hizo hakuwa na gari, nahitaji kuondoka niende Mbeya. Wakaniambia tunakupatia hii baiskeli, kaiache tu pale jimboni barabarani. Ila baiskeli hii ina tatizo moja, mnyororo unafyatuka. Okay, nikasema sio shida. Nikapanda kweli. Yaani hazipiti dakika tatu mnyororo umefyatuka. Nikipanda tena napachika pale, ilikuwa kazi kubwa kwangu. Nikasema Mungu, nafanyeje hapa? Nikasema sasa napanda. Ile nimepanda ukafyatuka tena. Nikapachika, nikamwambia Mungu nahitaji kimya kimya hapo. Hapa nahitaji kufika Mbeya jioni hii. Mwendo huu siwezi kuwahi pale. Hapo naomba kimya kimya nisaidie. Ile nasema tu kwamba najua unasikia. Kuna mtu mmoja akaita nyuma yangu, Mgaya, niko ugenini, simfahamu yeyote, wale nimewaacha kule kwao. Kugeuka ni jamaa mmoja alisoma uinjilisti akiwa kaka wafani, mimi nikiwa head prefect upande wa sekondari. Ananiambia nimeona baiskeli yako ina shida bwana, ngoja turekebishe. Okay, alikuja pale na kweli alipo fix ule mnyororo kutoka pale Brand mpaka nafika Chimala haukufyatuka. Tukimjua Mungu anayesikia sala hata za kimya, tunaweza kuomba popote pale, na hakuna sababu ya kugombana na watu kwamba oya wanatupigia kelele hapa, kwa sababu Mungu unayemwamini anaweza kusikia hata sala za kimya. Kwa hiyo nimewambia kwamba ni kweli kwamba huyu mama anayeitwa Hana alikuwa tasa, lakini bila dhihaka za Penina kwa Hana, huyu mama angeridhika na utasa wake, asione hitaji la kuomba kwa uchungu hadi Samueli azaliwe. Bila uzembe wa Elikana katika kumfariji Hana, asingeona hitaji la kukimbilia madhabahuni, maana Penina asingemsumbua na Elikana akampa faraja yenye kumtuliza Hana. Hana angefurahi katika udhaifu ule. Tungemkosa mtumishi nguli huyu anayeitwa Samueli, ambaye nasema kwamba ni miongoni mwa watumishi wa mfano kwa nyakati zetu. Mazingira na mapito magumu hayakummeza Hana, badala yake yalimsaidia kufika kwenye hatima yake nzuri. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ufahamu juu ya Mungu anayeweza kubadilisha shida zake na kuwa baraka. Kuna mambo mengine yapo katika maisha yetu kila siku, lakini tunayachukulia mzaha tu, si ndivyo? Tunadhani kwamba ni ya kawaida kawaida tu. Jana ilikuwa Jumapili, si ndivyo? Jumapili na Jumatatu zinatenganishwa na nini? Na usiku, si ndivyo? Giza. Sasa kama Mungu anaweza kubadilisha, kuhamisha usiku na kuuleta mchana, atashindwaje kuhamisha tatizo na kuleta jibu, kutoa laana na kuleta baraka? Tukimkadiria Mungu kwamba hana uwezo, Tutadumu katika mapito yetu, tutadumu katika matatizo yetu, tutakuwa tunayangalia matatizo wakati wote. Lakini matatizo yajapojaa mbele yetu, kama sisi tunamjua Mungu vizuri, tutamwangalia Mungu na Mungu atayaondoa haya. Sawa? Kwa hiyo popote tunapokuwa, jiridhishe unamfahamu Mungu wa aina gani. Kwa hiyo Mungu anayeweza kubadilisha shida zake na kuwa baraka ndiye aliyemng'ang'ania. Unaambiwa hivi, ikiwa Mungu anaweza kubadilisha usiku kuwa mchana, atashindwaje kubadilisha dhiki zako na kuzifanya baraka? Kwa hiyo mjue Mungu, kaa ndani yake, mruhusu akae ndani yako. Utajifunza mengi. Katika Ayubu tunasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bila chuki na wivu wa ndugu zake Yusufu, zile ndoto za Yusufu kuwa mtawala sijui zingetimiaje, si ndivyo? Sajibu? Du. Sawa, bila chuki na wivu wa ndugu zake Yusufu, zile ndoto za Yusufu kuwa mtawala zisingetimia. Sijawahi kuwa na mashaka dhidi ya Mungu au dhidi ya hekima ya Mungu na uwezo wake katika kutimiza mapenzi yake na ahadi zake, lakini kwa akili yangu fupi naona kupitia mapito ya Yusufu Mungu anatuonesha kuwa walimwengu wanapozitumia chuki zao kuwaweza na kuwamaliza wafuasi wa Mungu, Mungu anazitumia hizo hizo kuwawezesha na hatimaye kuwaimarisha. Maana yake wanalazimishwa kufanya kitu bila wao wenyewe kujua. Yaani anawafanya adui walazimike kufanya kitu kitakachomsaidia mtu wa Mungu bila wao wenyewe kujua kwamba wanamsaidia. Wao wanapofikiri kwamba sasa tunamkomesha, kumbe ndio wanakusaidia ukomae. Kama sio mateso dhidi ya Wayahudi kipindi cha vita kuu za dunia, sidhani kama hawa jamaa wangerudi Israel, lakini hilo lilitokea ili kutimiza kile ambacho Nabii Ezekiel alikisema. Bila hasira ya Farao dhidi ya Musa akiisha kumuua yule Misri, na uhakika kabisa kwamba Musa asingekwenda Midian ambako alijifunza maisha ya nyikani na kupokea wito. Kwa hiyo Musa alitakiwa kwenda Midian kabla ya kuanza safari ya Waisraeli. Hapa pia sina mashaka na uongozi wa Mungu tuwapo katika mazingira mageni, lakini kuna wakati Mungu anatuonesha mazingira kwanza. Musa asingeondoka ikulu bila kutishiwa kifo toka kwa Farao. Kama sio Sauli kumchukia Daudi na hivyo Daudi kuanza maisha ya askari mkimbizi ndani na nje ya nchi yake, kuna mbinu fulani za kivita Daudi angezikosa. Maana maisha ya Daudi yote alipokuwa mfalme ilikuwa ni vita, vita, vita miaka yote, si ndivyo? Asingeanza kukimbia kimbia huko na huko kama kichaa bila mtu wa kumkimbiza. Kwa hiyo Mungu aliona Sauli anafaa kumfanyia hivi. Kama sio usaliti wa Yuda Iskariote kwa Yesu, sijui kama safari ya Yesu msalabani ingekuwa kwa mfumo huu tunaoufahamu. Najua Mungu angefanya, lakini hapa dhambi na kosa la Yuda Iskariote lilimpelekea Yesu kwenye hatima yake. Unaona namna mazingira hata yaliyojaa uchungu na mateso yanavyoweza kutumiwa katika kumfanya mtu ainuliwe. Kutumiwa, yani ningetamani tumalize hapa somo na huyu jamaa ameshaninyoshea. Bado dakika ngapi sasa? 5. Haya. Ngoja sasa niseme mambo yanayotuhusu kwenye mazingira yetu. Ndugu zangu, kama si wao kukusema, kukufanyia vibaya, huenda usingepambana hadi uwe hapo ulipo sasa hivi, si ndivyo? Maana baadhi yetu tupo hapa kwa sababu akina fulani walikuwa wanatucheka, Wanatudharau. Yaani dhihaka na dharau zao zilitusaidia kuongeza umakini na bidii katika yale tuliyokuwa tunayafanya. Kama si wao kukuandama ili wakuue, usingeona hitaji la kung'ang'ana na Mungu ili akulinde na apigane nao wanaopigana nawe. Ungepigana kwa nguvu zako, na kama unavyoona nguvu zako ni dhaifu, ungepigwa hadi usagike. Kwa kuwa walikuandama kwa namna zote, uliona uhitaji wa kuimarisha uhusiano wako na Mungu kuliko wakati wowote. Maana uliona kimbilio lako ni kwa Mungu tu na wewe huna nguvu, vinginevyo utakuwa mawindo yao. Na sasa upo hapa ulipo. Kama si wao kukufukuza au kukuzuia pale ulipotaka kuingia, usingepata fursa ya kuwa hapo ulipoingia leo. Usingepata fursa ya kuwa hapo ulipo leo, na kama wasingekunyang'anya au kukuibia kile ulichokifikiria au kishikilia siku zile, ndio usingetafuta hiki ulicho nacho leo. Na halafu kuna wakati tunachumbia na kuchumbiwa, si ndivyo? Halafu aliyetuchumbia anatuacha, tuliyemchumbia anatuacha. Tunaishia kulalamika, kutukana na halafu kuchukia kabisa. Lakini kumbe hali iko hivi, kama sio yule kukuacha, kama sio yule kugombana na wewe, usingempata huyo ambaye Mungu anataka kufanya kusudi nawe, si ndivyo? Unajua kuna kitu kimoja ambacho kinatusumbua mara nyingi. Vile ambavyo tumevishikilia sasa hivi vinaonekana kama ni vya muhimu zaidi, kumbe ni kwa sababu hatujui kilichoko baada ya hapa. Hata maisha haya tulionayo sasa hivi tunaona kwamba ni ya thamani, tunang'ang'ania. Inapofika Mungu anatuambia achilia hayo maisha ulionayo, nikupe maisha bora zaidi. Yaani huyo Mungu angekuwa anaonekana kwa kinywa hivi au kwa ana kwa ana hivi, ungemwambia kwamba no, si ndivyo? Lakini kumbe Mungu kuna jambo anapenda kukupa lililo bora zaidi ya hili. Na kabla hajakupa lililo bora zaidi, lazima wewe uachilie hili ambalo umelikumbatia. Hata haya maisha tulionayo ukilinganisha na maisha ya ulimwengu ujao, ili tuyapate yale ulimwengu ujao, lazima haya yatoke, si ndivyo? Lakini yanapotoka haya, tunakimbia hospitali, sijui wapi, kuzuia kwa kila namna. Sasa hiki ndicho ambacho tunacho hapa kwenye hili somo, kwamba kwa kuto kukubali kupita kwenye mapenzi ya Mungu, tunabakia na hali zetu mbovu, tunabakia na imani zetu za chini, tunabakia kwenye utukufu wa chini. Lakini tukimjua Mungu, tukimruhusu akae ndani yetu, hata tunapopita kwenye magumu, tunajua kwamba sitaogopa kwa kuwa Mungu yu ndani yangu. Sawa wapendwa? Kuna siri na faida kubwa ya kumruhusu Mungu awe ndani yetu, kuruhusu Roho wa Mungu atuongoze, kwa sababu hakuna wakati wowote tutakapotikisika. Na Daniel sura ya 11 mstari wa 32 anasema hivi: wamjuao Mungu wao huwa hodari na kufanya makuu hata nyakati za shida. Sawa? Hata wakati wa mapito wao wako imara. Unamuona mtu yuko swafi kabisa ananawiri katikati ya mapito mengi. Tunaishia hapa. Msajigo ananiambia niache kabisa kusema. Wapendwa, narudishia ratiba yenu.